Mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo mabingwa wa ligi kuu ya kinadada nchini Vihiga Queens walishinda New Generation mabao 3-1 katika mchuano wao wa ufunguzi wa kundi B kwenye mashindano ya mwaka huu ya kufuzu kwa fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kinadada iliyoandaliwa katika uwanja wa Philip Omondi Lugogo, Kampala, Uganda.
Their intentions.
New Generation FC ilifunga ya kwanza mnamo dakika ya 25.
Buries the ball in the back of the net. Something to celebrate, and you can see what it means for the technical team.
Lakini Vihiga ikasawazisha katika dakika 37 kupitia kwa Winnie Babie.
He sends the ball in and a drop ball in the back of the net. New Generations celebrations as well will continue.
Mlinzi Ruth Kahosa alifungia Vihiga bao la pili katika dakika ya 59.
A drop ball coming in the area and it eludes the goalkeeper and into the back of the net. Oka claims that goal.
Martha Amunyolet alihakikisha Vihiga ushindi kupitia kwa mkwaju wa penalti uliotokana na kuchezewa rafu kwa Anita Namata.
Amunyolet with the chance to bury that ball in the back of the net. Well, we might be seeing something more here.
Vihiga Queens itachuana na AS Kigali katika mchuano wake wa pili Jumatano kabla ya kuhitimisha mechi zake za kundi B dhidi ya JKT. Mshindi wa mashindano hayo ataliwakilisha eneo la CECAFA katika fainali za taji ya ligi ya mabingwa kwa kina dada zitakazoandaliwa mwezi Novemba nchini Ivory Coast. Sila Onyango, Darubini Wikendi.